Pia Paulo anasema nilisulubiwa pamoja na Kristo, lakini sasa ni hai. Sema na si mimi tena, bali ni Kristo ndani ya Wagalatia sura 2 mstari wa 20. Haleluya. Na watu hawajajua, Biblia inasema pale wana wa Israeli walipovuka katikati ya bahari ya Shamu, kumbe Mungu alikuwa anawabatiza. Ule ulikuwa ni ubatizo. Hicho ndio kitu daima haitakaitokee taifa lolote likafanana na Israeli, sababu hakuna taifa ulimwenguni lililopita katikati ya nini? Ya maji ya bahari. Ni ubatizo ule ndio uliotenga Israeli na mataifa mengine yote kwa kudumu. Haleluya! Walibatizwa taifa zima likawa ni taifa la Bwana. Piga Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ubatizo ni ishara ya kwamba mwanadamu huyu ni wa Mungu 100%. Sawa, anabaki na ubini wa baba, sawa, anajulikana na wazazi fulani, lakini ni wa Mungu, maana ule utu wa kale umezama, na ni kwa jina la Yesu ametoka mtu mpya ambaye anabeba, anafanya, anatumikia mambo ya Mungu peke yake. Nikushawishi ambaye upo hujabatizwa kwa maji mengi, usijitie moyo kwa muda ambao uko kanisani, haujakamilika bado. Amen. Nilizungumza haya tulipokuwa na vijana kule Kasweta tunakowalea. Wengi madamu wako chuo wameokoka, wengine wanafanya huduma, wanashiriki wimbo, wanashiriki praise team. Baada ya mafundisho haya ndo akagundua, kumbe tunafanya kitu ambacho sicho. Na ukiingia kwenye huduma hujakamilishwa. Ndio maana unasikia mimba praise, hiyo praise imemfanya ameingia kwenye zinaa. Hiyo hiyo utumishi wake si kwenye huduma fulani umemfanya amekuwa ni hivi. Hivyo hivyo amekuwa hivi kwa sababu hakuwa amekamilishwa. Huku ndani ana moyo umempokea Kristo, huku ndani moyo roho ni radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili ule wa dhambi ameubeba, lile jumba amelibeba, linamwelemea, anaishia kuanguka. Lakini atukuzwe Mungu aliyeleta wokovu na kisha akaleta ubatizo. Haleluya. Tunabadilishwa ndani na kisha miili yetu ya dhambi inafishwa, tunapewa miili mipya kutoka kwa Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Basi Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa upendo wako mwingi, asante kwa fadhili zako Jehova. Umetusaidia, unatupenda, unatuinua siku zote. Umekuwa ni mwema kwetu. Tuna Mungu mwingine ila ni wewe tu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Tunajinyenyekesha kwako e Bwana katika kipindi hiki cha mafundisho. Tunaomba basi Bwana Mungu tusaidie kuyajua yale uliyokusudia kwetu. Sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kipindi hiki alikuwa afanye mzee wa kanisa na katibu wa kanisa mzee William Ngaso, lakini amekwama kidogo. Naomba niendeleze pale alipokuwa anafanya. Na Ijumaa tulikuwepo jioni, alikuwa na kipindi na alizungumza sana kuhusu habari za utakatifu. Nitaanza kwenye waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, sura ile ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 imeandikwa, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Baba, asante kwa neno lako, tunakuinua. Mungu wa milele, Mungu wa uzima, Mungu mwaminifu, usifiwe.
Uabudiwe na utukuzwe milele. Neno lako tunaleta kwako, e Bwana. Tunaomba basi Mungu likafanye njia kwenye mioyo yetu na kwenye maisha yetu. Tukuone Mungu, hudumia kanisa lako, wayajua mahitaji yetu ya roho na ya mwili, lakini lililo kuu Mungu, tukaujue wito wako na tukaweze kuuishi kwa jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Nanyi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Anahitaji kwenda pale, naomba msaidie na huyu ndugu anahitaji kwenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nianze kwa kusema kwamba wapendwa, utakatifu ni nini? Anaweza akasema utakatifu ni nini? Kwa sababu hili ni darasa. Utakatifu ni nini? What is holiness? Bwana asifiwe. Kuna wengine wanatafsiri utakatifu kama kutengwa kwa ajili ya Mungu, ni hali ya kutengwa. Naposema kutengwa, kwa maana kwamba dunia hii imejaa dhambi. Tangu Adamu alipotenda dhambi, wanadamu wote wamehesabiwa kuwa na dhambi. Lakini watakatifu ni watu ambao wametengwa, ile hali yao imewatenga na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa maalum kwa ajili ya Mungu. Hiyo ni tafsiri mojawapo. Lakini tafsiri nyingine ya utakatifu ni hali ya kuishi pasipo kutenda dhambi. Haleluya. Au hali ya kuonekana kuwa sawa machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaongeza swala jingine, dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi ni jambo lolote ambalo linaenda kinyume na Mungu, jambo lolote ambalo linasimama kinyume na maagizo au amri za Mungu inaitwa dhambi. Yaani unafahamu kwa kutenda hili linamkasirisha Mungu, hiyo ni dhambi. Na imetajwa Mungu alipompa Musa zile amri, zile amri zilitusaidia kufahamu kwamba kinyume cha hayo unakuwa umemtenda Mungu dhambi. Unaweza ukatumia waraka kwa Wagalatia ile sura ile ya 5 ambako inaonyesha matendo ya mwili na tunda la Roho. Yale matendo ya mwili ndo ambayo kwa ujumla wake anayeyafanya yanakuwa ni dhambi, yanaleta dhambi. Kwa mfano, Wagalatia sura 5 mstari ule wa 19. Labda nianzie mstari wa 19 ili uelewe. Anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivi, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana haya. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa mambo yoyote yanayopelekea usirithi ufalme wa Mungu ni dhambi. Haleluya, haleluya, tunaelewana eh? Yametajwa hapo, wala Biblia haijaacha uwe hewani, amekutajia pale. Aha, yameitwa matendo ya mwili, yameitwa kwa majina tofauti, lakini ndio haya: Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui. Na kwa sababu ni mengi, anamalizia kwa kusema na mambo ya jinsi hiyo. Anasema na mambo yanayofanana na hayo, yale yote ambayo ukiyatazama. Na dhambi ina kawaida mbili, kwa sababu Mungu haonekani, tumezungukwa na wanadamu. Dhambi utaijua ni dhambi kwa sababu utaona dhambi ikifanywa, kwanza inamuumiza mwanadamu aliyo jirani yako. Hebu tuyaangalie kwa mfano, uasherati. Uasherati unamuumiza mwanadamu mwenzako. Ni uasherati ndio umeharibu maisha ya wanafunzi wa kike wengi hawajamaliza shule. Hebu mwangalie mzazi ambaye anagharimia mtoto wake aende shule, alafu mtoto anakutana na mtu mharibifu anamuingiza kwenye uasherati, anatunga mimba, anaacha shule, hawezi kufaulu masomo yake. Lakini pia hata kijana wa kiume akijiingiza kwenye uasherati, anafeli masomo, anatumia pesa zilizotumiwa za shule au chuo vibaya. Kwa hiyo utaona yaani vitu ambavyo vinamuumiza Mungu unavijua, maana huwa vina kawaida kwanza kumuumiza yule aliyekuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alipoulizwa amri mpya, alitoa amri mpya akisema ni hii: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Alafu anasema mpende na jirani yako kama nafsi yako. Huwezi kufanya la kwanza ukaacha la pili, haiwezekani. Kwenye waraka wa kwanza kwa Yohana sura ya 4 mstari wa 20 anasema mtu akisema anampenda Mungu wakati anamchukia jirani yake, huyo ni mwongo. Anaweza kusema haiwezekani kumpendeza Mungu usiyemuona wakati unamchukia jirani yako unayemwona, haiwezekani. Kwa siri ya kwanza ya tendo ili ulijue kwamba ile ni dhambi, utaliona ni chukizo kwa aliyekuzunguka. Haleluya. Ndio maana haya yote yaliyotajwa mengi yanafanywa sirini. Uasherati unafanywa kwa vificho, hataki hata simu yake aiguse. Ni binti au kijana anaficha wazazi wake, hataki hata wajue, hataki hata kanisa liwe na hilo wazo. Ulevi, ufisadi, wizi. Ufisadi ni kutumia vibaya vitu ambavyo umepewa unavitumia kwa njia zako. Haleluya. Lakini uchawi, wewe ukitaka yaani mchawi akijulikana anahama na hilo eneo. Anataka aloge aumize watu, lakini asijulikane hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makabila mengine ukitaka umponze mtu wamuue, msingizie tu kuwa ni mchawi. Huko makabila ya kanda ya magharibi. Kwa nini? Yaani tafsiri yao ni mbaya sana ya neno mchawi. Haleluya. Lakini ugomvi, ni nani anapenda rafiki mgomvi? Nani anapenda mtu mgomvi? Hakuna. Hata ndugu zako watakutenga ukiwa na tabia za ugomvi wa mara kwa mara na mambo yote yaliyotajwa. Kwa hiyo mtakatifu, tafsiri ya kwanza nimesema ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ambaye hajachafuliwa na hali za dunia. Lakini pia mtakatifu ni mtu ambaye kwa kuwezeshwa na Mungu, nasema kwa kuwezeshwa na Mungu, ameweza kuyaacha haya matendo ya mwili. Nimetanguliza kwa kuwezeshwa na Mungu kwa sababu asijidanganye yoyote ya kwamba anaweza akayafanya haya matendo ya kumpendeza Mungu kwa akili zake mwenyewe, maana neno limetujulisha kwamba nje ya Kristo hakuna mwanadamu anaweza akampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kutafsiri watakatifu, narudia lile neno, nasema basi iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Kwa kuwa imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani? Ni mtakatifu. Kwa hiyo wito wa kwanza tulioitwa wapendwa, hatujaitwa tuwe kundi, Hatujaitwa tuwe tutengeneze labda kikundi fulani cha kijamii. Wito wa kwanza, wapendwa, tulioitiwa, sababu ya kwanza ya wokovu tulioupata ni kufanywa kuwa watakatifu. Niongeze tafsiri ya tatu. Mtakatifu ni mtu ambaye machoni pa Mungu hana hatia. Haleluya. Nimesema machoni pa Mungu. Nikueleweshe kwa nini nimesema machoni pa Mungu. Kuna mtu ambaye machoni pa Mungu hana hatia, lakini bado machoni pa wanadamu anaendelea kuwa na hatia. Nilisoma gazeti la The Nation, gazeti ndio kubwa kwa Kenya, miongoni mwa magazeti makubwa, nafuata mtandaoni, napenda kujua habari za kimataifa. Nikakuta habari kwamba polisi walikuwa wanamfuatilia mtu mmoja, alikuwa na tuhuma nyingi za ujambazi, si na za mauaji na nini, kwa wanamfuatilia siku nyingi. Nikisema wanamfuatilia, manake polisi hata kama wanamfahamu mtu yuko mahali fulani, wakati mwingine hawakimbilii kumkamata, sababu kuna watu wengi wanafuta alama za walioyafanya. Hata ukimkamata ukakaa naye, ukipeleka mahakamani, atatoka. Kwa wakawa wamemwekea mitego, wanamfuatilia ili waweze kumkamata. Kwa hata kanisani wanaingia, yani akiingia sasa wakamwona ameingia kanisani. Alipoingia kanisani, kumbe jamaa ameokoka, ametubu. Kwa sikio yuko anatoa ushuhuda kanisani. Ameshika mic akaanza kuconfess yani Yesu alikomtoa, na kwa sababu alikuwa anataka ule wokovu wake uwe ni mahubiri kwa wengi, akasimulia. Na ngoja nikwambie tena, akawaona askari, maana mwizi anamfahamu askari kuliko anavyojifahamu. Ndio maana kuna maaskari wanaitwa CID, Criminal Investigation Detectives, wapelelezi wa makosa ya jinai. Anavaa kama mimi na wewe ulivyovaa, anapewa na pesa ya suti ya bibi, yani kwa sababu wale wanatumwa kwenye mikusanyiko, wengine wajifanya wanauza kwenye genge, yani Buguruni sokoni wapo, Ilala sokoni wapo, wako wengine wanaendesha taxi, unajua ni mataxi driver, wako wengine wanafanya shoe shining, wako wengine kijiweni wanapiga debe kwa ajili ya daladala. Ndio namna ambavyo serikali inapata taarifa za makundi tofauti za mambo yanayoendelea. Lakini ngoja nikwambie, majambazi wanawafahamu kuliko wao wanavyojifahamu, sababu ndio namna ya wao kuweza kuepuka mitego yao. Kwa wakati anahubiri, anashuhudia Yesu aliponitoa, haleluya, nilifanya hivi. Mapolisi wananakili dosho. Hey, tena wengine wamewasha na simu zao, si anakili mwenyewe, akisema nafahamu mapolisi wako hapa, lakini najua kwa Baba sina hatia, maana ameniokoa. Niko tayari kusimama kwenye kesi ya waliokuja kunifuata. Akaendelea. Alipomaliza, hata wale maaskari akamwambia mchungaji, yaani kwa ukiri huu wala hatuombi amalize ibada, tunaomba tumchukue mtu wetu. Akanyosha mikono, wakatia pingu, akaondoka nao. Kwa nasema mtakatifu ni mtu ambaye amehesabika hana hatia machoni pa Mungu, machoni pa Mungu. Tumeelewana sasa? Huyu machoni mwa wanadamu ana kesi na mashahidi watakuja na ushahidi aliosema wenyewe, si ajabu akaishia kufungwa. Na Kenya wale waliondoa kifungo cha kunyonga, hawana kunyonga, hukumu ya kunyonga, wana kifungo cha maisha. Inawezekana huyu mpendwa akaishia kwenye kifungo cha maisha, lakini sicho kinachompa shaka yeye, maana machoni pa Mungu hana hatia. Maana Mungu akisamehe anasamehe jumla. Ndio maana nimesoma hapa waraka kwa Wagalatia ambao umeandikwa na mtu ambaye aliua Wakristo. Tuna mtu mmoja ambaye imeandikwa sana aliposhuhudia, aliposimamia kuuawa kwake ni Stefano, wakati akiitwa Sauli Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Tena aliona fahari Anachukua vibali, anawatafuta, anawaburuta nyumba kwa nyumba. Lakini ngoja nikwambie, alipookolewa hatia yake ikafutwa kwa Mungu. Hey. Haleluya. Hatia yake ikafutwa kwa Mungu, akawa holy, akawa mtakatifu. Utakatifu unaosemwa hapa ni ule utakatifu wa kutafuta kuwa sawa machoni pa Mungu, utakatifu wa kuhesabiwa. Nimefafanua la kwanza, nimefafanua vitu vingi, unaweza ukajaza kitabu kama ni mwandishi mzuri. Nimesema kuhesabiwa haki machoni pa Mungu, nikakutofautisha kwamba inawezekana ukahesabiwa haki machoni mbele za Mungu, lakini kwa wanadamu una bifu, sio? Lakini la pili, kuhesabiwa. Nikisema kuhesabiwa unanielewa eh? Yaani hukustahili. Kiukweli ulistahili upigwe, kiukweli ulistahili hukumu, kiukweli ulistahili una hatia. Yaani huo ndio ukweli kwa sheria ya kibinadamu. Haleluya! Lakini kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameitengeneza mwenyewe, kwa sababu ya kukubali kufuata mpango wake wa wokovu aliouweka kupitia mwanawe Yesu Kristo, kwa sababu umemkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, yeye kwa ajili ya imani yako kwa mwanawe Yesu Kristo amekuhesabu huna hatia, amekuhesabu ni msafi, amekuhesabu unastahili kuwa mtoto wake, na amekufanya kuwa mtoto wake, amekuwekea mahali mbinguni kwa neema yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Si ungepigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Si tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Una hamu ya kujua zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Una hamu ya kufahamu zaidi? Sikiliza, Biblia inafafanua maana ya neema. Inasema hivi: ikiwa mama katibu, Mungu akubariki. Ikiwa mama katibu ametangaza bei ya hii simu, halafu mimi nikaja na cash nikampa, anapaswa anipe hii simu kwa sababu nimeinunua. Haleluya. Lakini ikiwa mama katibu ametangaza bei ya hii simu, halafu sina hela ya kuinunulia hii simu, lakini akajua ninavyohitaji hii simu, akanipa hii simu ikawa mali yangu, siwezi kudai kwamba nilistahili kuwa na hii simu. Haleluya, haleluya. Siwezi kudai kwamba nilistahili kuwa na hii simu. Ikiwa mshahara wa dhambi ni mauti, na ikiwa Biblia inasema hivi kwenye Warumi sura ile ya 3, sura ile, ngoja nianze sura ya 5 mstari wa 12. Sikiliza, ikiwa mshahara wa dhambi ni mauti, ambayo ni Warumi 6 mstari wa 23. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya kupokea Kristo ni uzima wa milele. Sikiliza, ikiwa mshahara wa dhambi ni mauti, halafu wanasema hivi kwamba kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu Watu wote tumefanya dhambi. Ikiwa watu wote tumefanya dhambi, wote. Mstari wa 14 anaendelea pale, anasema walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Ikiwa kila mtu ni mdhambi, nikurudishe nyuma kwenye Warumi sura 3 mstari wa 20, imeandikwa kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Niishie hapo sehemu A. Ikiwa kila mwanadamu hakuna atakachofanya kikatosha kumweka sawa mbele za Mungu, alafu leo tunaitwa kwamba tumesamehewa, manake hiyo ni neema, sio malipo yetu, hatukustahili. Yesu asifiwe. Kilichotufanya tuwe na haki ni kifo cha Kristo aliyelipia mauti, yeye asiyetenda dhambi. Kwa hiyo ile mshahara wa dhambi ni mauti, na yeye akafa wakati hana dhambi. Kwa hiyo mauti yake ikatosha kuwa malipo ya deni letu sisi tuliotenda dhambi. Maana asili yetu ni dhambi ya Adamu. Sababu ya dhambi ya Adamu ndio mauti ikatufikia sote na sote tukahesabiwa dhambi. Biblia inasema kwa hivyo, kwa sababu ya kosa la mtu mmoja dhambi ikawafikia watu wote na wote tukahesabiwa ni wenye dhambi. Hali kadhalika kwa tendo la mtu mmoja la haki watu wote tukapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utakatifu unaosemwa hapa ni utakatifu utokanao na imani yetu na kumkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Pige Bwana Yesu makofi ya shangwe. Anasema iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Yaani utakatifu wetu una msingi ambao ni Kristo aliyetuokoa, ndio aliyouachieve. Alipoupata yeye, kuanzia pale unatufikia sisi. Haleluya. Nilirudia sana katikati ya wiki, hasa kwenye Morning Glory, nikasema Yesu alikuja ili awe mwanadamu wa mwisho kufa kwa ajili ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Ilianzia kwa Adamu, Yesu akawa wa mwisho kufa kwa ajili ya hiyo dhambi, ingawa ya kutenda dhambi. Kwani Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi? Alikufa akiwa mtakatifu, sababu ile dhambi ya Adamu ilikosa kuilipia, ikaenda inaanguka kwa vizazi vya mbele. Akaja yeye hakutenda dhambi ili afe, alafu ile dhambi ya Adamu ipate gharama ya kuilipia. Alafu kuanzia pale Yesu ameweka ukingo. Sasa kila anayemwamini akiingia huku nyuma ya Yesu anahesabiwa ni mtakatifu, kwa kuwa Yesu aliyefia dhambi, yeye amekamilisha utakatifu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Si kama inakupa furaha hiyo, si kama inakupa shangwe ndani yako. Sasa kama kumbe utakatifu wetu tunaupata kwa kupitia Yesu, anaposema iweni watakatifu kama alivyo mtakatifu, anachomaanisha vile vile mlivyoupata utakatifu, hakikisheni mnaendelea kung'ang'ania. Anamaanisha msitoke ndani ya huyu Yesu. Anamaanisha shika kwa bidii yote ulio nayo hii neema iliyotokana na Yesu. Anamaanisha katika yote ya thamani maishani mwako lisizidi hii neema ambayo tumeipata kwa Yesu, ambayo ni utakatifu ambao hatukustahili, lakini tumestahilishwa na Yesu Kristo. Pigia yeye makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, jana tulikuwa kwenye harusi ndugu yangu na mke wangu, alafu ile harusi send off.
Mmoja kati ya walioandaa kwa ajili ya binti yao ni ndugu fulani ambaye ni kiongozi kwenye jumuiya ya mtakatifu fulani. Ina maana hata Jumamosi wamefanya nini? Wamesali jumuiya siku hiyo. Lakini wakati wa kuleta zawadi ya jumuiya, yaani wanajumuiya walikuwa wanakuja wanayumba, yeah, inapiga nyumba ya nini? Mmoja huyo alijigonga kwenye stendi ya kamera tena kupatia balance huko. Alafu wanampa sasa zawadi mwanajumuiya mwenzao. Ako, yani huyu mwanajumuiya aliyejitoa sana kwenye jumuiya, ambaye amejitoa kwenye jumuiya, anawatazama hivi. Anatafuta balance hivi. Alafu amempa zawadi ya Biblia. Unaelewa jinsi ndani ya Yesu ilivyo, haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Hiyo Biblia anayopewa kuisoma, hiyo Biblia aliyopewa zawadi, tumesoma Galatia sura 5 mstari wa 19, na matendo ya mwili na ulevi imo. Alafu imesema na matendo kama haya haiwezekani kuurithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Halo, halo, mpigie makofi Yesu aliyekuokoa. Ni huko sasa wanakoamini kwamba yani sasa hizi tunachotakiwa tukifanye ni kujua tu Yesu yupo, lakini haiwezekani kuwa watakatifu duniani. Yani wao watakatifu wao mpaka afe wakae vikao, wanasema hey, sasa mtakatifu fulani wanakumbuka mambo yake. Wapendwa, utakatifu hautolewi na wanadamu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na ngoja nikwambie, kama ulikuwa hujui, Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na hao ndio niliopendezwa nao. Yaani Mungu, wewe unasema hakuna utakatifu duniani kalagabaho. Mungu yuko bize anatafuta Tabata watakatifu wake. Yuko duniani anatafuta watakatifu wake. Maana anajua wapo, maana Kristo alikufa msalabani ili wapatikane, na tupo kibao tumejaa, tunamtafuta yeye peke yake kwa bidii. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kinachomfanya huyu asijue kwamba upo ni kwamba amechoka, maana ameutafuta kwa akili yake, hajapata neema. Yaani nilichokuwa namaanisha, nje ya neema, huyu mama achii simu mpaka nimpe yaani senti ya mwisho ya bei aliyoisema. Lakini kwa neema pengine hata sina kabisa hela, atanipa hiyo simu na huenda akaniongezea na hela ya kununulia chaji mpya. Hiyo ndio neema. Bwana Yesu asifiwe. Tumeupata utakatifu kwa neema. Sema neema. Haleluya. Neema ni kitu ambacho hatukustahili, tumestahilishwa na Yesu. Kazi yetu ni kutunza hii neema tuliyopewa. Sema amina. Haleluya. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Biblia imetaja neno watakatifu kwenye Agano Jipya mara sio na idadi, na natamani hata wewe. Sikiliza. Sikiliza salamu hii ya Paulo ninavyoipenda. Waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso. Hebu fungua Waefeso sura ya kwanza. Fungua Efeso sura ya kwanza. Fungua Efeso sura ya kwanza. Kama mfika sema amen.
Amen.
Sema amen. Imeandikwa, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Hapo anasema kwa neema Na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana yetu Yesu Kristo. Kwa watakatifu, watakatifu walioko Tabata, nione mikono yao hewani wakimpigia Bwana makofi ya shangwe. Mpe mkono jirani yako, mwambie na kusalimia mtakatifu.
Nakusalimia mtakatifu.
Yo, unakupa mkono. Barasa. Mpe mwingine, mwambie na kusalimia mtakatifu.
Nakusalimia mtakatifu. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iweni watakatifu kama yeye mimi nilivyowaita nilivyo nini? Aliyewaita alivyo mtakatifu. Maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. La kumalizia hapa ni nini? Ni hili, iweni watakatifu. Uendelevu wa huo utakatifu. Ni kweli kwamba wako wengi waliopata utakatifu na wameshaupoteza. Maana utakatifu lazima kila siku uhakikishe umejiwekea mwenyewe kipimo, kila muda unajipima. Yaani kama ambavyo kwenye simu ukiona network haifungue haraka haraka unatupa, ukiona internet haifungue haraka haraka unatupa jicho kwenye kale ka network. Network iko juu au iko chini? Unaona unapiga simu haiendi, haraka haraka unaangalia ile kwenye network. Ndio Mkristo anayejua kwamba ameitiwa nini anapojichunguza kila muda, network yangu na Mungu iko sawa? Maana nje ya hiyo utabaki kwenye kundi la kanisa, lakini moto unakusubiri. Hakuna hasara mbaya kuliko zote kuliko ujinyime mambo ya dunia na mwisho uende kwenye jehanamu ya moto. Hakuna hasara mbaya kuliko hiyo. Tofautisha kukaa kwenye kundi kanisani na kuwa mtakatifu, ni vitu viwili tofauti. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Ingawa watakatifu kwao ni kanisani, lakini uelewe kuna ziada. Bwana asifiwe. Utakatifu ni kitu cha kutafutwa. Neema inaletwa na Kristo, lakini kila siku unahangaika kuhakikisha umeishikilia. Sema amina. Waebrania sura 2 mstari wa 18 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Sikiliza, kuna maneno mawili ambayo ya muhimu hapa: tafuta na tena bidii. Anachomaanisha ni kitu kinachotafutwa, ni kitu ambacho usipokuwa makini kinaweza kupotea. Hivi mimi naweza nikatafuta hii kamera hapa, si naiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatafuta kitu gani? Kitu ambacho usipokuwa makini kinaweza kikafanya nini?
Ikapotea.
Usikione. Haleluya. Wapendwa, utakatifu usipokuwa makini unaweza kuwa umeuacha mwaka jana, unaweza ukawa umeuacha juzi. Wakati mwingine iko juu ya uwezo wako kujua kwamba umeuacha. Petro ilibidi asaidiwe na Yesu kujua kwamba ana roho nyingine. Ukiona kwenye Mathayo sura 16 mstari wa 23, baada ya kwenye mstari wa 21 Yesu alianza kuongea habari za kuteswa na nini, Petro akajifanya hasha, hayatakupata. Kwenye mstari wa 23 Mathayo sura 16, Biblia inasema Yesu akamgeukia Petro akamwambia, nenda nyuma yangu Shetani. Sio nenda nyuma yangu Petro, nenda nyuma yangu Shetani. Ukikwaza kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali unawaza yaliyo ya wanadamu. Nenda nyuma yangu Shetani. Yesu alikuwa anamsaidia Petro ajue kwamba roho iliyoko ndani yako mpendwa si ya kwangu. Be careful. Roho atendaye kazi ndani yako, japokuwa uko na mimi kwenye hili kundi, una shetani ndani. Yesu alikuwa ametumika kama tochi ya kumsaidia Petro. Kuna mitume wawili ambao Yesu alitambulisha kwamba wamebeba shetani ndani, lakini mmoja alichomoka, mmoja alibaki mpaka akafa. Angalia, nimalizie kwenye Yohana sura 6. Ni muhimu sana ufahamu.
Muhimu mno ufahamu ili ujijue nafasi yako. Fikiria, naongelea habari za Petro na wenzake ambao sisi tunasoma Yesu kwenye Biblia na Roho Mtakatifu anatushuhudia kwa imani. Hawa walitembea naye mguu kwa mguu, walikula naye chakula, walimsikia sauti yake, walimuona sura yake. Lakini hemu angalia Yohana sura ya 6 mstari wa, nianzie pale kwenye mstari wa hii ni 66, ile paragrafu ya mwisho ni 66. Imeandikwa hivi, sikiliza, sikiliza kwa makini, naenda kumalizia hapa. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, wale mitume, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Sikiliza Yesu anachokisema. Sikiliza mpendwa, sikiliza Yesu anachosema. Anasema hivi, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi tenashara? Mimi sikuwachagua ninyi mitume, na mmoja wenu ni shetani? Na mmoja wenu ni shetani? Mimi sikuwachagua ninyi tenashara, na mmoja wenu ni shetani? Biblia inafafanua inasema, alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wale tenashara. Nikuulize swali, nani asiyemjua Yuda humu ndani? Yuda alifanya nini?
Alimsaliti Yesu.
Alimsaliti Yesu. Lakini usaliti haukuja siku ile. Kumbe muda wote Yuda anaishi ndani yake ana shetani. Na Yesu anamjua katika hili kundi la 12 lina shetani katikati. Shida ya Yuda, wakati Yesu amenena maneno haya amewaambia, hakujiuliza inawezekana ni mimi. Angekuwa makini, angechunguza mambo vyake, kuna kitu kingemwambia, Yuda, unamaanishwa ni wewe. Pengine angemfuata hata kwa siri akamuuliza Yesu, unamaanisha ni mimi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona yaliyompata Yuda. Shetani akampa tamaa, akaenda akalipwa vipande 30 vya fedha. Yesu aliposulubiwa akagundua vipande 30 vya fedha havina faida, akawarudishia, wakakataa. Badala ya kutubu, shetani huyo akaendelea naye, akaenda kujitundika, akajinyonga, kamba ikakatika, kaangukia chini, matumbo yakapasuka. Ndicho kifo. Katika mitume wote wa Yesu alipotea mmoja. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni shetani tangu mwanzo. Unaposema shetani, yani alikuwa na roho ya shetani ndani, lakini hakuwa peke yake. Tumeona kwenye Mathayo sura 16 mstari wa 23, Yesu akamgeukia Petro akamwambia, nenda nyuma yangu shetani. Lakini huyo Petro baadaye tunamsoma ameachiwa kanisa. Pentekoste imekuja anahubiri. Kwa nini? Petro alipogundua lile jambo hakukubali kukaa na shetani ndani. Alibadilika mwenendo wake, akafaa tena kutenda kwa ajili ya Yesu. Sema amen. Mimi nikuulize, ukisoma kwenye Wagalasi, Yesu alipopita makaburini akakutana yule jamaa alikuwa kichaa, afungwi kamba wala minyororo, maana anaikata. Yesu alipoona yale mapepo yanataka kutolewa, akamwambia Yesu, turuhusu Yesu tuingie kwa wale nguruwe, maana jirani kulikuwa na nguruwe kundi kama 3000 hivi wanalishwa. Yesu akasema nendeni. Biblia inasema wale pepo walipoenda kuwaingia wale nguruwe wakakimbia, kulikuwa na bonde, wakaenda kuingia kwenye korongo huko wakafa wote. Nguruwe amekataa kukaa na shetani. Wewe mwanadamu unakubariki. Nguruwe kakataa. Yaani heri wafe kuliko kuingiwa na nini? Na pepo. Wapendwa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Ukishaona neno tafuteni, maanake ukikaa ovyo unaupoteza. Unabaki na jina zuri la Mkristo, unabaki na furaha, niko na wenzangu, niko na wenzangu, lakini ndani yako kale kalikomwingia Petro kamo ndani, kale kalikomwingia Yuda kamo ndani, na hiyo ni hasara. Haleluya.
Kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Ngoja nikutie moyo, utakatifu unapatikana na unawezekana, maana aliyeuleta yupo hata sasa, na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mpigie yeye makofi ya shangwe. Amen. Tumezidisha dakika 10, tulichelewa kuanza. Kama kuna mtu yeyote ana swali, inawezekana neno utakatifu linanichanganya. Swali, maoni, nyongeza. Bwana asifiwe. Haleluya. Nisaidie kumpa mkono jirani yako, mwambie mtakatifu wa Tabata na kusalimia.
Mtakatifu wa Tabata na kusalimia.
Msalimie, mwambie mtakatifu na kusalimia. Yaani utaona kama anachangamka au hachangamki. Yaani ukiona anaangalia chini, kuna kitu ndani kanamgusa. Haleluya. Simama kwa miguu yako tumalize. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kutupa muda mzuri. Tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante kwa uweza, asante kwa kutupa kipindi kizuri. Tumejifunza kwako e Bwana asubuhi ya leo, tumesikia maneno yako. E Bwana, endelea kulihudumia kanisa lako kwa uweza na nguvu. Asante Mungu, maana wewe ni mwaminifu, unasikia na kujibu maombi. Usifiwe milele kwa jina la Yesu. Bwana, tunaweka na ibada inayofuata mikononi mwako. Bariki wahudumu wote, bariki ratiba yote na kila jambo kwa jina la Yesu, amen. Kuna mambo tumekuwa tufanye sawa. Serikali ilitoa maagizo kwa kipindi hiki, kitokea wamekuja kwa ghafla, tusiingie shida. Naomba iangaliwe kama ile ndoo ya kunawa kule imewekwa, mashemasi mnisaidie kule nyuma, lakini niombe kila mahali kipunguzwe kiti kimoja kimoja kwa ajili ya kuweka distance.
Asante.
Tumekuwa tuna banana kana kwamba hatuna agizo. Biblia inasema tiini nini?
Sasa mbona baba hapo analeta?
Mamlaka. Bwana asifiwe. Na wa kwanza wa kutii mamlaka.